ITV ilifika mapema katika eneo hilo na kukuta baadhi ya magari ya vikosi vya zimamoto kutoka makampuni mbalimbali binafsi pamoja na magari ya serikali tayari yalifika katika eneo la tukio hili kupambana na moto huo. Lakini mbaya zaidi, moto huo na moshi mzito ulionekana kutoka katika magorofa ya juu zaidi, ikiwemo chumba maalum ambacho kulikuwa na mitambo mbalimbali. Moshi uliotokana na moto huo ulitanda katika ngazi za jengo hilo na kuwafanya waliokuwemo ndani kuwa na wakati mgumu, huku baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakilaani tukio la uzimaji wa moto huo kuchukua muda mrefu kutokana na kampuni za uzimaji moto kukosa vifaa vya kisasa.
Kwamba hatujapata taarifa moja kwa moja. Kuna watu wengi wako kule juu wanazima na kuhakikisha kwamba hakuna mtu aliyenasa katika swala ile. Kulikuwa na mazoezi mawili. La kwanza kuwaondoa wale walioko kule juu kama kuna mtu yote alikuwa pale kuhakikisha usalama wake, na pili kuhakikisha kuwa moto ule unazimwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala ACP Marieta Minangi na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa pensheni wa mashirika ya umma PPF William Erio walifika mapema katika eneo la tukio bila kuchelewa na kusema uzimaji wa moto huo ulienda sambamba na kuokoa watu waliokuwemo ndani ya jengo hilo wakati wa tukio.
Inasemekana moto umetokea kwenye ghorofa ya 20 ya juu kabisa. Kwa hiyo moshi unakuwa unashuka kwa sababu madirisha yote yamefungwa. Kwa hiyo moshi umeshuka kwenye magorofa mengine na ukatanda ukawa giza, lakini moto uko juu kwenye ghorofa 20.
Mara baada ya kukamilika kwa uzimaji huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadik amesema zoezi hilo limeweza kufanikiwa kutokana na ujenzi wa jengo hilo kuzingatia masharti ya ujenzi wa kisasa, ikiwemo kuweka mipira maalum ya kusaidia zoezi la uzimaji wa moto.
Kwa hiyo wenzetu hawa wa PPF wamezingatia taratibu hizo, na kwa kweli kama wasingekuwa wamezingatia, basi nadhani hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kama kulikuwa na matatizo, ni matatizo tu ya kiufundi ambayo yanaweza yakarekebishwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Tunachojiandaa sasa hivi ni kuzingatia sheria na taratibu, na nilikuwa namweleza mkuu wa kikosi cha zimamoto hapo kwamba wasikurupuke tu sasa kupendezesha mji. Manake wengine wanaweza wakaona kujenga magorofa 40, 50, 60 ni fahari, lakini baadaye inaweza ikawa ni kilio. Kwa hiyo lazima wajihakikishie majengo yote yanayojengwa yanazingatia kanuni na taratibu za zimamoto.
Hatimaye moto uliodumu kwa takribani masaa zaidi ya 3-4 imeweza kuzimwa na makampuni mbalimbali ya zimamoto ambao wamejitokeza katika eneo hili la jengo la PPF Tower ambayo iko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Moto ambao umeanza majira ya saa 1 asubuhi, lakini tayari umezimwa kwa jitihada za makampuni hayo. Kutoka eneo hili la jengo la PPF Tower iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.